E bwana, mambo vipi? E bwana, leo niko vipande vya The Partner Lounge, lakini kuna jambo moja kubwa sana na zito sana linaendelea katika mazingira haya. E bwana, kuna dada hapa yuko mbele yako na imani hii sura si ngeni, ni star kubwa sana katika viwanja hivi hapa. Chalinze nzima azungumzie, lakini Tanzania nzima wanamtambua. Kwa hiyo usimtambua, basi nakupa fursa ya kwenda kumtambua. Dada, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi kabisa. Wasikujua unataka wakufahamu unaitwa nani?
Okay, naitwa NEEMA PAUL kutoka Pwani.
Okay, NEEMA PAUL kutoka Pwani. Yes, na leo tumekuona katika mazingira haya na sio kawaida yako. Unaweza ukaambia wanakuangalia na wanakusikiliza kwamba ni nini kinaendelea.
Okay. Leo ni birthday yangu. Leo ndo nimezaliwa NEEMA PAUL. Kwa hapa tupo kwa ajili ya kusherehekea birthday yangu. Na themanini kidogo jamani, mnaona kidonda changu nilikuwa nina homa. Yeah, kwa ndo vibe leo linaendelea ndani. Ndio siku yangu ya kuzaliwa tarehe 12 mwezi wa 5.
Hongera sana Neema, happy birthday to you.
Thank you, asante sana.
Okay, na natamani kufahamu kuna watu ambao wanajua kwamba wanatokea Pwani lakini hawajui kwamba ulizaliwa wapi, kwa sababu wengine wanasema kwamba oh, bwana huyo si mtu wa India ama nini, wengine watu wa Dar es Salaam. Nataka watu wathibitishie kwamba wewe umezaliwa wapi.
Mimi ni mzaliwa wa Pwani kabisa, natokea Rugoba, kijiji cha Mindu Tulieni. Ni mzaliwa wa hapo kabisa. Mimi ni Pwani kabisa, Chalinze ndo nyumbani.
Oh, sawa sawa, unaweza kuambia umetimiza miaka mingapi leo?
We, hiyo ni siri yangu, ila mjue tu nimezeeka. Hivyo tu.
Hatari sana. Sasa kingine watu wanatamani pia kufahamu kwamba kama endapo umetokea kijijini Mindu Tulieni huko Lugoba, imekuwaje mpaka ukafika hatua ya kuwa star? Watu wengi sasa hivi wanakufahamu Tanzania nzima, watu wanajiuliza ilikuwaje kuwaje au uliweza kufanikisha vipi wewe kufika level hiyo?
Ustaa kwa kweli tumeanza muda kidogo, tulikuwa mimi na ndugu yangu, ndipo ustaa ulipoanzia huko, nilikuwa nadhani mnamjua wote. Ustaa ulianza pale mpaka sasa ndo mimi hapa.
Ndugu yako unamaanisha Kilipo.
Yeah.
Oh, hongereni sana. Maana inaonekana kama vile jamii ya Kimasai watu waga hawaamini sana kuingia kwenye mitandao. Ilikuwa ugumu gani kiasi gani mpaka ya bwana, mimi nakupongeza sana siku yako ya leo kwa birthday, vibe ni kubwa sana. Una lipi la kuambia wazazi wako leo?
Namshukuru sana babangu na mamangu walionileta duniani, japo mamangu ametangulia mbele za haki, lakini tunamwombea aendelee, asante sana, aendelee kupumzika kwa amani.
Pole sana.
Amemleta binti mrembo, binti mpambanaji, mjasiri, yeah, mpaka nasherehekea miaka yangu hii yote.
Mashallah kabisa.
Jamani, nimezeeka, sitawaambia, lakini nimezeeka. Ila namshukuru sana mama yangu kwa kunileta duniani na namshukuru baba yangu. Mama yangu aendelee kupumzika kwa amani. Napenda sana wazazi wangu popote walipo. Mzee tuko nyumbani by the way. Kwa hiyo nafikisha salamu zake kama ataona, maana babangu anatumia simu ndogo, hana mambo ya social media. Nampenda sana babangu jamani.
Okay, sawa sawa. Nikaona huko nyuma yetu ya bango kuna bango kubwa la Papa Masai. Papa Masai unaweza kuambia kwamba ni nani huyu kwako?
Papa Masai ni mzaliwa pia wa pwani yetu, ni msanii mwenzetu, tunampenda sana na anatusapoti, tunamsapoti. Hata hivyo ana show yake hivi karibuni atakuwa hapo Ruvu. Sasa hivi bado anatua ya sehemu mbalimbali kama nani Morogoro, vijiji vijiji vya Morogoro huko, lakini very soon atakuwa na show yake hapa Ruvu. Tutakaribia wote. Mimi kama mimi nitakuwepo.
Unaweza kutuambia ni tarehe ngapi na sisi tuweze kujifunza?
Ilikuwa ni tarehe 30, lakini nadhani imebadilishwa kidogo, tutawaambia. Tutawaambia itakuwa tarehe ngapi.
Okay.
Kwenye tarehe 5 nadhani imerukishwa.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana kwamba endapo una urafiki na ndugu lakini na namna unavyomsupport ndugu yako Papa Masai, hongera sana kwa hilo. Una lipi la kuwazungumzia pia marafiki zako ambao wanakutazama?
Hey, guys. Mimi nina familia jamani inayonipenda. Yaani hao watu wote unawasikia humo ndani ni ndugu zangu, wananipenda, wamefika hapa kwa ajili yangu. Nawapenda mno. Wakija kuona hii interview nawapenda. Mwa.
Lakini nikaona kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Pambao, ananiuliza vipi, mbona hamuoni shemeji? Yupo?
No comment.
No comment. Weka jibu mwakani. Naomba tukuulize swali moja la challenge kidogo la uchokozi wa mtoto.
No comment.
No comment pia. Bwana, leo interview imekuwa ya moto sana, ni kali sana. Kama unavyoona niko na Neema hapa. Huyu ni Masai kutoka maeneo haya haya, lakini amepata ustaa mkubwa sana. Sisi tunampongeza sana kwa sababu katuinua jamii yetu ya watu wa Chalinze kwa Kuweza kufika Vibe. Tunakushukuru sana dada.
Mabegani. Asante sana. Pwani mabegani.
Ya, Pwani.
Kwenye birthday yangu.
Okay, tunakushukuru sana, tuko pamoja na wewe leo usiku mzima mwanzo mpaka mwisho.
Asante sana, mbarikiwe, karibuni ndani tu.
Sawa sawa, naomba nikuulize swali mawili tu ya mwisho. Swali langu la kwanza, kitu gani unakipenda kwenye maisha yako?
Sijui, lakini kitu ambacho napenda utulivu. Upande wangu napenda sana utulivu.
Okay, na kitu gani ambacho ukipendi kwenye maisha yako?
Vitu ni vingi mno, lakini labda tu niseme kila siku narudia, sipendagi kufokewa fokewa.
Upendi kufokewa.
Bora hata mtu aniite, anielekeze hivyo.
Sawa.
Kufokewa fokewa.
Unaweza ukatuambia kwamba ni chakula gani unakipenda vya Uswahilini?
Ugali maziwa, sisi ndio chakula chetu wa Masai. Hamna kingine. Ugali maziwa.
Unasikia mlagi dagaa?
Ah, sasa tulidagaa we.
Ah, kabisa.
Ah, hapana.
Hadi wewe uli kabisa. Okay. Lakini kitimoto?
Ah, hapana.
Ah, uli pia.
Nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi. Ipo.
Bwana, mimi
Na ugali maziwa.
nikupongeze sana, nikutakia happy birthday to you. Nimefurahi sana kuzungumza story mbalimbali na wewe, lakini bado nitaendelea kukutafuta kwa ajili ya update mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Nikushukuru sana kwa muda wako Danema. Mungu akubariki sana, endelea kufurahia siku yako.
Asanteni sana, karibuni pia dukani kwangu ninauza viatu vya kila aina, vya kike, vya kiume. Napatikana barabara ya Magindu ukiwa karibu na soko kuu ukiwa unaelekea Magindu. Karibuni sana.
Asante sana dada.